Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutupa siku mpya, maisha mapya, na tukakutana leo katika msikiti Masjid Zamzam. Na alhamdulillah leo tumekuja kwa uzinduzi wa msikiti huu kwa ajili yenu ambaye mlihudhuria hapa nyote, kina baba, kina mama na watoto. Kama alivyosema Sheikh hapa, msikiti ndio kitovu cha Waislamu wote, wataelekea huko. Kwa hiyo sisi msikiti ndio sehemu ambayo itatufanya tukutane. Kama leo tumekutana hapa, basi iwe ndio kila siku inshallah. Kina mama mje msome hapa, watoto waje wasome, mashaikh na wanaume waje wasali hapa, na ibada zote zitumike kwenye msikiti huu. Sisi tumepokea maombi yenu baada ya kuona video ilikuwa imerushwa ambayo ilikuwa msikiti wa makuti au kama hivi mabati, na leo alhamdulillah tuko ndani ya msikiti mzuri. Tulitegemea tutajenga msikiti mkubwa zaidi ya hapa, lakini ardhi haikuturuhusu kujenga zaidi hapa, manake ardhi yake ni ndogo, walakini tumeujenga msikiti kama ni msikiti wa kisasa. Kwa hiyo leo tumekuja rasmi kuwakabidhini, muangalie msikiti, muutunze. Huyu ndio mali yenu au wanakijiji, mjipange, mchague nani ambaye msimamizi, nani ambaye atakao kuwa shekhe, nani atakao ndio msimamizi wa matengenezo na kadhalika. Lakini sisi tuko pamoja yenu. Sheikh Abdul Wahid yupo Unguja, ofisi zetu za Alwadud ziko hapa Unguja. Kwa hiyo mtakapotokea tatizo lolote la kioo linahitaji la matengenezo, basi biidhnillah alkarim tutakuwa tuko pamoja. Tumekuja na tumeona kuna watoto, tukasema tuje na juzuu za Qur'ani, lakini vile vile kwa kuwa tunafungua msikiti tuwaleteni na mashaf za msikitini hapa, ili mnapokuja ndani ya msikiti muwe mnazo Qur'ani za kusoma kwa watoto na watu wazima biidhnillah alkarim. Na inshallah tutazigawa baada ya muda kidogo biidhnillah alkarim. Walaki kama nilivyosema, msikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Sisi tumejenga kutimiza na kupata zile faridha, fungu la kujenga msikiti kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man bana masjidan bana Allahu qasra fil janna, yule ambaye anajenga msikiti basi Mwenyezi Mungu mjengea jumba la kifahari katika pepo. Na wa fi dhalika falyatanafas almutanafisun, sote tunajitahidi kushindana katika mambo ya kheri. Kwa hiyo tunashukuru wafadhili wetu ambao walijitolea, na leo tumejenga msikiti huu, tuko hapa Unguja. Sehemu hii kufika kwa kweli ni tabu, gari hasifiki. Tumekuja gari tumepaki mbali kidogo, na tumekuja na gari ya serikali, lakini kufika bado imeshindwa kufika. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutakuwa tunawatembeleeni kwa mara zingine inshallah, na Ramadhani zinazokuja tuko pamoja. Jitahidini tu muwe mnauendeza msikiti vizuri, na sisi tuko nyuma yenu inshallah. Inshallah muwe mmefurahi. Lakini watoto vipi, mmefurahi? Mtasoma Qur'ani hapa? Sasa mimi nataka aje mmoja kwanza asomee hapa kidogo. Nataka aje mmoja asomee kidogo tu, ana zawadi, atakayesoma vizuri atapata zawadi. Njoo basi, mmoja anataka aje. Haya, njoo mama, njoo mama, njoo, njoo, njoo.
Ismi Huzaimata binti Muhammad, askunu fi Mtoni Chemchem, ana talibati fi madrasati Subuli Salam. Wa qiflu shu'i biqiraati Quran. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Masha Allah.
Mashaallah. Njoo basi mama, unaondoka moja kwa moja. Mimi ni patient. Umesema jina lako nani? Huzaima. Kasema kwa Kiarabu hapa. Mashaallah, hii zawadi yako. Swaf thalith.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kipenzi chetu Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, na mimi nitoe shukrani zangu kwa watu wa kijiji hichi. Ni muda siku tatu nimekuja hapa tu, na ninashukuru ndugu yangu Sefu ambaye Sudi nimejulishwa naye karibuni, ndio ananisaidia hata njia sijui, ananileta kwa bodaboda na kunirejesha. Na tumekutana na ustazi naye katusaidia katika kumaliza harakati za hili jengo. Lakini bado kuna kazi nyingine ambazo kama ulivyozieleza nyinyi wenyewe zinataka zimalizwe. Sina mazungumzo mengi kwa sababu wakubwa zangu wameshazungumza mengi na wameshatangulia. Lakini kama walivyosema kitu kimoja, huu ni msikiti na msikiti ni dhamana yetu sote. Kila mmoja ana wajibu wa kuutunza, na pale anapoona mtu anauharibu ausimamie, na pale mtu anapotaka umeharibika atengeneze. Kwa hiyo ni dhamana iko juu kwetu sisi wote, mimi na nyinyi. Na mimi niko tayari kutoa mashirikiano wakati wowote, na mambo yote ambayo tumeyaona kidogo hayajamalizwa tutachukua hatua inshallah, tutajitahidi tuyamalize. Sheikh Abdul Kadir, nataka nikwambie kuna maombi rasmi nimepewa hapa na watu wa kijiji, na ukitizama maombi haya ni muhimu sana. Hivi sasa unatumia waya umeme kutoka kwa nyumba ya jirani. Kwa hiyo tumeomba tuungiwe mita yetu ya msikiti moja kwa moja, jina la msikiti Masjid Zamzam itaungwa moja kwa moja, watatumia wenyewe na watatumia umeme wenyewe. Lakini la pili, tunajua umuhimu wa kuja msikitini, nataka kila mtu atie udhu, na kijiji kina shida ya maji, lakini msikiti vile vile unahitaji maji. Kwa hiyo ombi la pili wameomba tuachimbie kisima hapa, na bahati nzuri kuna mjaheri mmoja ana eneo hapa akatupa ardhi tujenge mnara, tuweke tenki na maji na tuweke mfereji nje ili na wao wapate maji. Maji hiyo sadaka jaria kwa msikiti na kwa wana kijiji. Na Alwadud ni katika kazi zake hizo kuchimba visima. Tumechimba visima vingi, atakwambia ni mwenyewe mimi kwa vidadi, lakini zaidi kwa Zanzibar, kwa maana kuja Unguja na Pemba tumesha karibu vitu 30. Bali kwa sehemu nyingine duniani kote bara. Kwa hiyo na hapa tutachukua bidii tutasimamia. Na kuna matengenezo madogo madogo mawili matatu tutamaliza inshallah. Jukumu lenu ni kuutunza msikiti. Kina mama nasikia wanasoma darsa, watapata zawadi yao misahafu leo kidogo na wao, lakini msiache kusoma, kwa sababu mama ndio madrasa, mama ndio anamsomesha mtoto. Sisi kina baba kutwa tunakwenda mbio, lakini mama ndio mlezi wa mtoto wa mwanzo nyumbani kote. Na watoto wetu hawa watapata juzu zao na kutoka na sadaka kidogo kwa ajili yenu. Baada ya kusema haya, naomba nashukuruni tena na kwa upande tumemaliza inshallah. Haya.